Ikiwa ita slow down au itakimbia sana, basi panaweza pakatokea mgongano wa mambo, na ndo hapa wakaingia maulamaa wanaoitwa ulamaul falak, maulamaa wa elimu ya nyota. Hawa wa kwanza kabisa waliokuwa mabingwa duniani ni Waislamu, ndio waliokuwa wakijua ilmu ya nyota vizuri kuliko mwingine yoyote. Leo mambo yamebadilika. Leo utakuta waliokuwa sio Waislamu ndio wametu overtake tena. Uingereza kuna sehemu inaitwa Greenwich, na sisi tukiwa tunatazama mara nyingine saa tunasema tunataka tujue saa kwa mujibu wa Greenwich inasemaje. Ikiandikwa inaandikwa Greenwich, lakini kutamka wanatamka Greenwich, Greenwich Mean Time. Sasa ile Greenwich leo walioitawala ni maulamaa wasiokuwa Waislamu, wanafuatilia habari ya nyota na mwezi na machweo na kuzama na kuchomoza kwa jua, kiasi kwamba wanaweza katuambia sisi swalatu dhuhuri kwenu itakuwa saa fulani, kwa sababu jua litakuwa mahala fulani, mwezi utaandama siku fulani, kwa sababu tunajua mwelekeo wake uko vipi. Wameishika sayansi ile vizuri. Sisi leo bado tunavurugana, ikiwa mwezi wa Ramadhani au Waidi, mpaka twende na mabinoculars tuanze kutafuta uko wapi. Wenzetu washamaliza huko. Sasa hiyo fala uqsimu bimawaqi'i nujum, ilmu nujum ni ilmu kubwa, tusiachie tu kwamba sisi ni elimu ya nyota zile tunazoziona, la, tunatakiwa tuzame zaidi, tutazame ala, kumbe hii Qur'ani ni kitabu cha sayansi, kimeshaeleza mambo chungu mzima. Sisi makosa yetu tunavyoisoma, tunaisoma ile kimajaka tutumalize bila kuzingatia maana zilizokuwemo ndani, lakini kumbe tukizama tutakuwa kama walivyokuwa maulamaa wa mwanzo wa Kiislamu walipofikia mahala mbali katika kujua elimu hii. Ukitizama katika Suratul An'am, sura ya 6 aya ya 97, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati lbarri walbahri.